Have a duty to help our people to know that we cannot be a nation whose sole obsession is politics.
Na hiyo ndio msimamo wetu, kwa sababu pesa za umma ni pesa za wananchi.
The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Sasa hii siasa usiweke kwa roho tena na isikupatie pressure. Fanya kazi yako na ulale vizuri.
Na mtazamaji, hujambo na karibu popote ulipo. Jina langu ni MILLICENT Yego na karibu kwenye makala wiki hii tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2021 saa 2 wakati wa makala. Karibu. Safari ya naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto kuelekea nchini Uganda ulikatizwa ghafla siku ya Jumatatu. Afisi ya Ruto inasema kuwa Ruto alikuwa amepanga kufanya ziara ya kibinafsi nchini humo, lakini akaagizwa apate idhini kutoka mkuu wa utumishi wa umma.
Wabunge hao walikuwa wameandamana naye pia walinyimwa idhini ya kusafiri kutoka nje ya nchi kwa muda kabla ya kuruhusiwa saa chache baadaye. Msemaji wake David Mugonyi katika taarifa kwa vyombo vya habari alisema kuwa naibu rais anasemekana kufika kwenye uwanja wa ndege tayari kwa safari yake ya kwenda nchi ya Uganda kwa mara ya pili sasa kwa mwezi mmoja, safari ambayo ilitebuka. Ilimbidi naibu wa rais kusubiri katika uwanja wa ndege wa Wilson kutoka saa 8 alasiri hadi saa 11 na robo jioni, lakini hata hivyo safari yake ilisitishwa. Ruto alitarajiwa kusafiri pamoja na wabunge hao akiwemo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na yule wa Kinango Benjamin Tayari. Wabunge hao pia walilazimika kusubiri idhini hiyo kwa saa 3 na baadaye kuruhusiwa kusafiri kuelekea Uganda bila naibu wa rais. Ruto alikuwa amesafiri nchini humo mapema mwezi Julai mwaka huu. Katika mahojiano aliyofanyiwa siku ya Jumanne kuhusiana na swala nzima, Ruto alisema kuwa rais wa nchi hiyo ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni rafikie na kwamba ziara yake haikuwa na ajenda fiche.
Naam, hayo yakijiri, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umeme nchini KPLC Bernard Ngugi amejiuzulu baada ya kuhudumu kwa muda wa takriban miaka 2. Mercy Karamai ana taarifa hiyo.
Bernard Ngugi amejiuzulu katika kampuni ya umeme nchini Kenya na Bi Rosemary Oduor amechukua nafasi hiyo. Rosemary alikuwa kaimu meneja mkuu wa masuala ya kibiashara na matangazo. Oktoba mwaka wa 2019, Bwana Ngugi aliteuliwa kuongoza kampuni inayomilikiwa na serikali. Alichukua nafasi hiyo kutoka kwa Engineer Jared Otieno aliyehudumu kama kaimu mkurugenzi mkuu tangia Julai mwaka wa 2018 baada ya kusimamishwa kwa wasimamizi wakuu wa kampuni ya umeme nchini Kenya. Mercy Karamai, Runinga ya Stewards, Nairobi.
Na kwingineko, maafisa wa polisi Ijumaa iliyopita walimkamata mbunge wa Kimilili Didmus Wekesa Barasa kufuatia tukio la Ijumaa iliyopita ambapo alionekana akimchapa mwanakandarasi mmoja katika shule ya msingi ya Lurare kule Kamukuywa.
Akithibitishwa kukamatwa kwake Jumatatu asubuhi, kamanda wa kaunti ndogo ya Kimilili Mwita Marwa alisema kuwa alikuwa amepokea fomu ya P3 kutoka kwa mwanakandarasi huyo Stephen Masinde maarufu kama Steve K ambaye pia ni mwanamuziki. Haya yalijiri Ijumaa wiki jana baada ya mwanakandarasi huyo na mwenzake Ronald Graham Wafula kufunga madarasa matano waliokuwa wamekarabati ili kuzuia mbunge huyo kuzifungua rasmi. Wawili hao walikuwa wakidai kulipwa milioni 3.4, pesa ambazo zilikuwa zimetumika kukarabati madarasa hayo. Ukarabati huo ulifanyika kupitia fedha za CDF. Kutokana na ugomvi huo, mwanakandarasi huyo aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kimilili na kisha kwenda hadi hospitali ya Kimilili ambapo alilazwa. Wakati huo huo, Barasa alifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kumuumiza Masinde, idhini iliyotolewa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji.
Barasa alikana madai hayo na kuachiliwa kwa shilingi 100,000 pesa taslim au dhamana ya shilingi 150,000. Kesi hiyo itasikizwa Septemba 27.
Na vyama vya Ford Kenya, Wiper na ANC vimemwandikia msajili wa vyama vya kisiasa wakitaka kujiondoa au kuvunja uhusiano na wa muungano wa NASA. Vinara hao watatu Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi walitia sahihi barua za kujiondoa siku ya Jumanne baada ya kufanya mkutano wa faragha.
Kutokana na mkutano huo, watatu hao walitangaza kuwa watahusisha vyama vingine kama One Kenya Alliance OKA. Mbunge wa Nambale Mbuta Nyasi Sakwa aliyetangaza hatua hiyo alisema kuwa vyama hivyo vilijiondoa kutoka NASA kutokana na kutoaminiana. Kalonzo akionekana kupuuzilia mbali maono ya naibu wa rais nchini Daktari William Samoei Ruto ya kuinua uchumi wa Kenya, watu wa chini wakipewa kipaumbele, na badala yake Kalonzo alisema kuwa yeye ndiye alizindua mjadala wa 24 economy na kwamba sio maono ya Ruto. Kulingana na Kalonzo, muungano wa OKA sasa unashughulikia manifesto na hivi karibuni OKA itatoa mbinu ya namna watachagua atakayepeperusha bendera ya uwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu mwaka wa 2022. Wakati huo huo, Musalia Mudavadi amewashauri Wakenya kuangazia katika masuala ambayo yanawaathiri kama vile deni la umma linalozidi kuongezeka na namna ya kutatua na wala si masuala ya uchumi.
Na tukiachana na hayo, watu 9 miongoni mwao maneja wa CDF eneo la Mathira William Mwangi Wahome walifikishwa mahakamani siku ya Jumanne katika mahakama ya Milimani ili kukabiliana na mashtaka ya ufisadi.
William Wahome Mwangi, Ann Nduta Rao, Julian Jahenda Makaa, Samuel Muremi Ireri, Grace Wambui Kariuki, Lawrence Kimaru, Irene Wambui Ndigiri na David Ruben walishtakiwa pamoja na mbunge huyo wa Mathira Rigathi Gachagua ambaye alifikishwa mahakamani juma lililopita. Akiwa mbele ya hakimu Rose Makungu, washukiwa hao walishtakiwa kwa kulaghai na kutumia pesa za umma kwa njia ambazo hazifai. Hakimu Makungu alisema kuwa mashtaka hayo yanahusisha ubadhirifu wa shilingi milioni 27 pesa za umma. Washukiwa hao walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa shilingi 500,000 pesa taslim au dhamana ya shilingi milioni 1.5. Kesi hiyo itatajwa Jumatatu juma lijalo.
Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nitarejea na habari za shule pamoja na za kimataifa. Usisonge mbali, endelea kutizama makala wiki hii.
Savani Supermarket Naiberi ni duka la jumla na tuna bidhaa za matumizi yako yote. Tuna nywele za kushuka za aina tofauti, vifaa vya elektroniki na za upishi, vifaa vya plastiki kama vile viti na meza, vifaa vinavyotumika shambani kama vile jembe na huma, vya kufanyia usafi kama vile ndoo na mitungi, vifaa vya shule kama vile vitabu, begi na soksi za wanafunzi, na tuna duka letu la vitabu. Tuna hardware, magodoro yenye ubora, cushions, blanketi, mito na duvet, na tuna vifaa vya matumizi ya watoto kama diapers na karatasi za tishu. Tuna taulo za usafi, mafuta mbalimbali ya kujipaka na vyakula, vitafunio na aina tofauti ya vyakula. Tunapatikana katika barabara ya Kaptagat, eneo la Naiberi. Kwa maelezo tupigie 0720031940 au 0726419278. Savanis Supermarket, mahali kamili pa ununuzi.
Hope Water Africa ni shirika lenye msingi wa Kikristo na lengo lake kuu ni kuchimba visima vya maji safi katika jamii. Hope Water Africa tumehudumia jamii kwa kuchimba visima zaidi ya 400 tangu mwaka 2014 kote nchini. Kando na kuchimba visima, pia tuna huduma zifuatazo: Water Project Consultation, Project Management, Borehole Drilling, Hydrological Surveying, Borehole Repair and Maintenance, Test Pumping, Water quality analysis, borehole equipping, water sanitation and hygiene training. Ikiwa ungependa kupokea huduma zetu, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0746252600 au 0721782144 au tovuti yetu www.hopewaterafrica.com, mtandao wetu wa Facebook Hope Water Africa. Pia waweza tembelea afisi zetu kuu zilizoko Eldoret Kaptagat Road, eneo la Mountain View. Hope Water Africa, boil water for the wellness of humanity.
Coming soon on Stewards TV.
Thank you. Thank you.
Kwa taarifa tendeti za kina na zinazokuhusu mtazamaji, kama vile taarifa za afya, elimu, uongozi na siasa, ungana nami kila siku saa 2 usiku kwenye runinga ya Stewards. Mimi ni MILLICENT YEGO.
Join me, Mercy Karamai, as we cover and feature all the stories in the country.
Good evening and welcome to our news desk once again. My name is Lawi Kiplagat.
Mimi ni MILLICENT YEGO.
Ni Alex Yego.
Kituo cha Stewards ni kituo chenye msingi wa Kikristo mjini Eldoret kwenye barabara ya Eldoret Kaptagat, eneo la Mountain View. Stewards TV inakupa tumaini mtazamaji, inakutia moyo na kukubariki kila wakati kupitia nyimbo za kusifu na kuabudu, mafunzo na mashauri mbalimbali kupitia wataalam tajika katika vipindi tofauti tofauti, mahubiri kutoka wachungaji wa madhehebu mbalimbali walio na uwezo ama walio na uzoefu wa neno la Mungu. Runinga ya Stewards pia ya kuletea habari pindi zinapotukia. Yote haya ni nadra upate kwingine. Yote 9, 10 ni kwamba Stewards TV tunawezesha na kubadilisha maisha kwa Kristo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Na polisi katika kaunti ya Migori wameanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya Nyangori aliyejitoa uhai kwa kujinyonga katika bweni. Kifo cha msichana huyo kimetokea majuma mawili tu tangu kufunguliwa kwa mashule. Liz Ndirangu ni mwanahabari wetu.
Naibu wa chifu katika eneo hilo George Owiti amesema kuwa mwanafunzi huyo wa umri wa miaka 20 alijitoa uhai ndani ya chumba cha wanafunzi cha kulala asubuhi ya siku ya Jumatano. Owiti amesema kuwa siku moja kabla ya tukio hilo kufanyika, msichana huyo alionekana kuwa na dalili za msongamano wa mawazo na kuwa mara kadhaa alitaja kuwa atajitoa uhai. Aliongeza kuwa usiku wa Agosti 3 ilibidi rafiki yake mwanafunzi huyo kukaa karibu naye usiku kucha ili kumzuia asijitoe uhai. Aliongeza kuwa mwalimu wake alimpa ushauri asubuhi hiyo, lakini muda mchache alipoenda kunywa kiamsha kinywa, mwanafunzi huyo alikimbia katika chumba cha wanafunzi cha kulala na kujitoa uhai kwa kujinyonga akitumia nguo. Owiti alisema kuwa mwanafunzi huyo alijitoa uhai wakati wanafunzi wengine wakiendelea na mtihani wao. Kufikia sasa haijabainika chanzo cha mwanafunzi huyo kujitoa uhai. Liz Ndirangu, Runinga ya Stewards.
Na hatimaye kimataifa, watu 11 wakiwemo watoto 7 walifariki baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kugonga mwamba na kuzama katika ziwa Tanganyika wikendi.
Afisa wa pwani alisema wafanyikazi wa uokoaji walipata miili ya wanawake wawili, wasichana 4 na wavulana 3. Watu wengine 62 walinusurika kifo katika ajali hiyo iliyofanyika Jumamosi usiku. Idadi ya watu waliokuwa wamesafiria mashua hiyo haijulikani, lakini hakuna ripoti zozote za watu waliopotea. Kuzama kwa mashua kumeshuhudiwa mara kwa mara kule DRC Congo, huku maisha ya watu yakipotezwa. Nchi hiyo ina barabara chache zinazopitika ikiwalazimu watu kutumia mito na ziwa kama njia mbadala.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha makala wiki hii. Nashukuru sana kwa kuweza kufuatilia. Jina langu ni MILLICENT YEGO, kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, uwe na wikendi njema inshallah.